Yes, baada ya ibada kuisha, kaka yetu John aliweza kupata neema ya kuonana na mtu wa Mungu. Kaka yetu alikuwa akisumbuliwa na mguu, mguu wake ulivunjika, amepitia mateso makali, maumivu makali takribani mwaka mzima. Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa amelala ndani, alikuwa akitumia magongo kutembea. Yes, kama unavyoona mtumishi wa Mungu aliweza kumwombea na kaka yetu John akaweza kupokea uponyaji. Hii ni baada ya kaka yetu kuweza kusikia habari na matendo makuu ambayo Mungu wa madhabahu hii anayatenda. Kaka yetu amepokea uponyaji na sasa hivi ni mzima kabisa.
Yes, mtazamaji unayenitazama sasa hivi, maybe uko nyumbani umelala, unasumbuliwa na matatizo yoyote ambayo yanakusibu hapo ulipo, nikwambie tu yupo Mungu mponyaji, yupo Mungu asiyeshindwa na jambo. Nipo na kakaangu ambaye ameponywa mguu. Alipata ajali ya bajaji mwaka mmoja uliopita. Ameteseka takriban mwaka mzima akiwa na maumivu makali, kidonda kikubwa, lakini Mungu wetu wa upendo leo amemponya. Nipo naye hapa, atakuelezea jinsi ilivyokuwa na anamshuhudiaje huyu Mungu ambaye amemponya mguu wake takriban mwaka mzima alikuwa akiteseka kitandani. Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa kaka nani?
Twa John.
Okay, umetuambia umeteseka kwa muda wa mwaka mmoja ukiwa hospitalini ukisumbuliwa na mguu na ulipata ajali ya bajaji. Na leo umeweza kufika kanisani na mtu wa Mungu amekuombea, umeweza kupokea uponyaji. Unamshuhudiaje huyu Mungu ambaye amekuponya leo hii?
Hakika Mungu ni Mungu wa ukweli na ni Mungu wa uzima. Nashukuru sana kwa sababu nimeteseka, nimekaa ndani zaidi ya bila kuwa na matumaini, lakini leo nimefika hapa na kuombewa na kuanza kutembea. Hakika Mwenyezi Mungu, hakika huyu ni Mungu wa ukweli.
Okay, unaweza ukatuelezea kidogo ajali ilikuwaje kuwaje mpaka tunaona ulikuwa umekuja kanisani ukiwa unatembelea magongo na sasa hivi magongo hautembei nayo tena. Ina maana umepokea uponyaji. Unaweza ukatuelezea ilikuwaje kabla ya haujafika hapa kwenye nyumba ya Mungu?
Sawa sawa. Nilikuwa napaki bajaji yangu Manzese, naenda Manzese Mbezi. Pindi nilipotoka Manzese nimepakia abiria watano. Kwa jamaa mwenye kenta ya maji taka alifeli breki au sijui kwa vipi akanigonga nyuma, basi hapo ndipo nilipozimia kuja kuzinduka niko Muhimbili. Basi nikaambiwa bwana, matibabu yako yanatakiwa milioni 1. Sikuwa na kiasi cha pesa, lakini ndugu zangu marafiki, hasa marafiki waliweza kunichangia changia wakanipatia tu kuwekewa antena za juu. Sasa sikuwa na uwezo zaidi wa kulipa, hali ikawa ngumu, kidonda kikaanza kuoza, huduma ikawa ni dhaifu kwa sababu napoenda pale naambiwa nipe hizo hela. Basi ilibidi nirudi tu nyumbani nikae. Pia nakaa hapo nyumbani niishi maisha magumu sana, lakini sikuwa na jinsi nitafanya nini. Ndio palipofikia mzee mmoja akatoka akawa anachukua asali anatibu na asali, sababu hali ilikuwa zaidi ngumu, sababu kwa toko sana na wadudu. Basi nenda hivyo hivyo, ndio akatokea mzee mmoja ambaye anasali katika hili kanisa. Huyo mzee alikuja kama mara nne akanifuata, akabana, mdogo wangu, ukienda kanisani kwetu Yesu anaweza na kuponya. Kutokana na mazingira mwenyewe nikaona kabisa hali nilikuwa nayo nahisi kama kufa kufa. Sikuweza kumuelewa. Lakini akanifuata mara kwanza na mara pili, mara tatu, nikamwambia mzee, huko kanisani ni mbali, mwenye kulangu ni shida. Sasa nitafikieje? Mzee wangu, mimi mwenyewe alinyewe kwa nao mguu Muhimbili anataka kunikata. Ameniambia kwamba nitoe hela kama hivi nitakatwa kutokana kwamba kihali ya kimaisha, na akaona sasa mguu kuna kuendelea kwamba kidonda kitafika kwenye simu ambayo sio stahili nitakufa. Kwa mzee mimi sielewi, akachoniambia, akaniambia twende kanisani, Yesu yupo na atakuponya. Ndipo aliponipa nauli, kanikodia na bajaji. Basi kutokana na alivyoniambia vile, nikaona hata hebu nifuate niangalie ukweli wa Mwenyezi Mungu, hebu kaa pengine hii ndio imani yangu itakayonifikia hapo. Nikatoka nikotoka, nikatafuta hilo kanisa, hatimaye hapa nimefika. Sikuamini kama leo nakanyaga, sababu na mwaka mzima niko ndani, nilikuwa siwezi hata kunyanyuka. Yaani hata unavyoona hapa bajaji nimekuja hapo natembea njia nzima nalia. Kwa hiyo ninaamini kabisa au na matumaini kuanzia leo hii mimi nitakuwa niko tayari kwa lolote kumtumikia Mungu.
Amen. Unamwambia nini huyu Mungu au unamwahidi nini huyu Mungu ambaye amekuponya leo? Kama ulivyotuambia umeteseka mwaka mmoja, kidonda kilikuwa kinaoza na akili zako wewe zilikuwa zinakutuma huenda labda ungekatwa mguu, lakini leo umefika kwenye madhabahu hii na Mungu amekuponya mguu na unatembea bila magongo. Unamwahidi nini huyu Mungu aliyekuponya leo hii?
Mimi nachomwahidi Mungu wangu, kwa sababu najua Mungu hana rushwa, na muahidi niko tayari kumtumikia mwanzo wa leo na mpaka mwisho wa maisha yangu, niko tayari kumtumikia kwa vyovyote vile.
Unawaambia nini watu ambao wana matatizo kama yako, wako nyumbani? Unawaambia nini watu wanaokutazama sasa hivi?
Mimi naambia watu Mungu yupo na Mungu anaweza. Fulani uko nao leo hapa, natamani nikifika nyumbani nitafuta hata jogoo nile, kwa sababu nishateseka zaidi na zaidi. Kwa hiyo Mungu yupo na Mungu hatanii, ila kitu inatakiwa ni imani. Mimi sikuwa na imani, lakini leo nimekuwa na imani. Na natumani labda kupitia huu mguu umeweza kunionyesha kwamba Mungu yupo na Mungu yupo miujiza. Kwa sikuwa na kutambua kama kweli hivi vitu vinawezekana, lakini leo nimeamini vinawezekana na niko tayari kwa njia yote kumpambania kwa kutetea nafsi za wenzangu wengine ambao wako majumbani wakata tamaa.
Amen. Mtazamaji, kama ulivyomsikia kaka John, anamtukuza Mungu sana kwa matendo makuu ambayo amemtendea. Ni mtu ambaye alikuwa kitandani amelala, kama alivyosema hajatoka nje mwaka mzima, lakini Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo amemtendea, amemponya mguu. Alikuwa anatembelea magongo mwaka mzima, lakini leo hatembelei tena magongo. Mungu amemponya. Mimi ni nani simrudishie sifa na utukufu huyu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo? Wewe ambaye upo majumbani unasumbuliwa na shida yoyote ile ambayo adui ameweza kufanya namna kwenye maisha yako, nikwambie tu yupo Mungu mponyaji, yupo Mungu asiyeshindwa na jambo. Karibu sana kwenye ibada Mbezi Beach Makonde, kumbi za Sunset. Utakuta kuna ukumbi umeandikwa Tembo Social Hall. Karibu sana, utakutana na mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma. Hakika Mungu anamtumia na utafunguliwa kwa kile kifungo ambacho adui ameweza kukifanya kwenye maisha yako. Karibu sana kwenye ibada. Pia kama uko mbali huwezi kufika kwenye ibada, mtumishi wa Mungu anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook unaweza ukafollow page yake Prophet Simon Charisma, utalike page na atakuwa ana ibada live kila Jumatatu saa 2 kamili usiku na Ijumaa saa 2 kamili usiku. Pia anapatikana Instagram kwa jina la Prophet Simon Charisma. Vile vile kuna akaunti ya YouTube ya mtumishi wa Mungu Prophet Simon Charisma. Unaweza kwenda YouTube na ukaweza kusubscribe page yake. Nenda tu pale YouTube, andika Prophet Simon Charisma. Subscribe. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mahubiri na neno la Mungu popote pale ulipo duniani. Hakika umebarikiwa.